Video ya mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD inaanzia shambani. Leonard Morani, mkulima huyu nchini Kenya mwenye ulemavu wa viungo, akivinjari kwenye shamba lake la kabichi huku akitembea kwa msaada wa magongo. Uhaba wa mvua umekuwa mwiba kwa wakulima, kwani inabidi watembee mwendo mrefu kusaka maji ya kumwagilia, tena nyakati za usiku, kwa kuwa maji wakati huo ndipo yanakuwa mengi. Kwa Bwana Morani hiyo ni changamoto kwa kuwa ni mlemavu, na anasema,
During the day, I could not be able to irrigate my shamba.
"Nyakati za mchana siwezi kumwagilia shamba langu kwa sababu kila mkulima anatumia maji, na wakati huo maji yanakuwa hayana nguvu nyingi. Kwa hiyo ni wale wenye nguvu au vijana ndio wanaweza kutumia maji usiku.
Pressure.
Hata leo hii siwezi kupata maji usiku."
Even today, I cannot irrigate water during the night.
Kilio cha Bwana Murani kilisikika kwani IFAD na serikali ya Kenya walifunga mfumo wa umwagiliaji ambapo pampu ya kusukuma maji inatoka mtoni na sasa mabomba yamefika kwenye mashamba yao. Sasa bomba linamwagilia maji kwenye shamba la kabichi na hatua hii imekuwa maajabu kwa Bwana Murani akisema,
For those 2 years that IFAD
"Kwa miaka hiyo miwili ambayo IFAD imetupatia mabomba ya umwagiliaji, nimeona mabadiliko makubwa. Tumepanda mazao yanayoimarisha miili yetu na ziada tunauza."
It helps our body and the rest we sell.
Pamoja na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwenye kilimo, wakulima wenye ulemavu wanakabiliwa pia na changamoto nyingine. Stephen Jonkier ni mtaalamu mwandamizi wa kiufundi wa IFAD akijikita kwenye jinsia na ujumuishaji, anafafanua.
Farmers with disabilities
Wakulima wenye ulemavu mara nyingi wanakabiliwa na ubaguzi na unyanyapaa.
Also lack access to, for example, infrastructure, communication barriers.
Hawana pia huduma za mawasiliano, miundombinu na mara nyingi kwenye mikakati ya maendeleo vijiji huwa wanaenguliwa kwa sababu watu wanaona ni gharama kubwa kuwajumuisha au hawana tija.
And we see that they're often left out of rural development interventions because people think that it's too costly, it's difficult to reach out to them, and that they're unproductive.
Changamoto anayozungumzia Bwana Jonkier alikumbana nayo Mariama Jallow, mkulima nchini Sierra Leone.
We want to do agriculture, but
Tunataka kulima, lakini kilimo cha kibiashara, yaani tunalima na kuuza, lakini hatuna uwezo wa kulima wenyewe bila kulipa gharama za vibarua.
on ourselves without paying labor costs.
IFAD nayo ikachukua hatua, ilipatia Mariama na kikundi chake fedha za kuajiri vibarua wa kufanya kazi ambazo wenyewe hawezi kuzifanya. Hali kadhalika mafunzo kwa maafisa ugani juu ya ujumuishaji watu wenye ulemavu kwenye kilimo. Sasa Mariama anasema,
We need support.
Tunahitaji kusaidiwa na tunataka kuonyesha wafadhili wetu kuwa tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu kuwa na ulemavu haina maana hauna uwezo. Tunataka kuonyesha dunia tuna ulemavu, lakini kuna kitu tunaweza kufanya.
Able to do something.
Video inatamatika shambani kwa Bwana Murani nchini Kenya akisema,
My message to
"Ujumbe wangu kwa watu wote wenye ulemavu duniani, kuweni na matumaini. Hata kama utahisi kuwa huwezi kufanya kitu fulani, jaribu na utafanikiwa."
do it and you will achieve it.